Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Islam, mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake kheri nyingi sana. Ni mwezi ambao ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kitabu chake kitukufu, na ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha funga ya Ramadhani. Kwa ni mwezi ambao umesheheni mambo mengi. Ndio maana kutokana na kheri zilizokuwemo ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya malipo ya amali zinazofanywa ndani yake kwamba ni maradufu, zinalipwa kwa wingi sana. Na miongoni mwa amali kubwa ambazo Muislamu anatakiwa ajishikamanishe nazo katika mwezi huu basi ni qiraatul Qur'an Karim, kwa sababu huu ni mwezi wa Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an. Katika aya nyingine akasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, kwa hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo kikubwa. Na huu usiku kila mmoja katika Uislamu anajua upo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi ambao Waislamu wajikaribishe zaidi katika kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi ambao Waislamu wajikaribishe zaidi kufahamu mafunzo yaliokuja ndani ya hiyo Qur'ani, ili iwe ni sehemu ya kupata mafunzo yao katika maisha yao. Kwani Qur'ani amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hudan linnas, iwe ni mwongozo kwa watu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba Qur'ani iliteremshwa kwake, lakini na yeye katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akisoma Qur'ani kwa wingi, bali imethibiti kwamba Jibril alayhi salam alikuwa akimjia Mtume Muhammad katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na akimsikiliza tena Qur'ani, je, bado iko salama au la? Kwa hiyo Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani ni sehemu yake. Tunaweza sema Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Kwa hiyo tusome Qur'ani, tuikimbilie Qur'ani, kwani kusoma Qur'ani ndani yake kuna thawabu nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'ul Qur'ana, someni Qur'ani waumini, fa innahu yati yawm al-qiyama, kwa sababu hiyo Qur'ani itakuja siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, ni yenye kuombea watu wake siku ya Kiyama, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yao kwa kuwa walikuwa wanasoma Qur'ani. Lakini vile vile anayesoma Qur'ani harfu moja tu anapata thawabu 10. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa harfa min kitabillahi falahu bihi hasana, yeyote atakayesoma herufi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala basi atapata kutokana na herufi jema moja. Wal hasana bi'ashri amthaliha, na jema moja utakalolipata basi unalipwa mara 10 ya mfano wake. La aqulu alif lam mim harfun, simaanishi kwamba alif lam mim harf, la, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf, bimaana kila herufi moja utakayosoma katika Qur'ani unapata thawabu 10, na hii ni katika miezi ya kawaida. Vipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa ni wajibu wa Uislamu tusome Qur'ani. Mwenye kuweza kuisoma Qur'ani yote katika mwezi huu akaihitamisha ni bora afanye hivyo, ni mwenye kusoma kiasi katika Qur'ani. Almuhim, kila mmoja atumie mwezi huu katika kuisoma Qur'ani na kufahamu maana zake, ili aweze kufata mwongozo wake na aweze kupata radhi za Mola wake siku ya Kiyama. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.